Kubwa ya mashabiki wakijitokeza kushuhudia michuano hii. Kando na hayo, mwanahabari wetu Kamche Menza aligundua kwamba licha ya mashabiki wengi kutojua sheria za mchezo huu, pengine ni zile sherehe zinazowavutia zaidi. Haya hapa basi makala yetu ya nyuma ya pazia ya mashindano ya raga ya Sevens.
Ni mchezo ambao tofauti na michezo kama vile soka, mpira wa nyavu na wa vikapu, idadi ya mashabiki huwa kubwa na hata mavazi huwa tofauti, nyuso pia hubadilika. Hapa wengi huwa vijana chipukizi, wachezaji na hata mashabiki.
Wow, fun. Hey, too much fun, man. Like you can social, many things. There is after party, drinks.
We also have dancing competitions, which take place during the evenings actually. Then Mchongano as usual.
Lakini je, wajua ni mambo gani haswa huendelea nje ya uwanja huu? Huku mchezo ukiendelea nje, si mbwembwe tu za mchezo, kuna uhondo wa aina yake. Kwanza kuna kituo cha kuchorwa alama mwilini maarufu tattoo.
Nafikiria hata watu wengi wakam kuwatch rugby. Watu kam tu kujionea madem, kuget tattoo, kukula. Hata mimi sijai watch game.
Na hapa kama wataka ndoa za haraka haraka, kuna kanisa la muda ambapo watu huozwa na kuoana tena na vyakula na vinywaji navyo huwa kwa wingi sihaba, huku wengine wakibarizi kwa uraibu huu wa kuvuta shisha.
Haya, vizuri tena.
And also you get to meet, I get to meet like a couple of guys I haven't seen since campus.
Lakini je, mbona idadi ya mashabiki ni kubwa zaidi upande huu wa biashara tofauti na uwanjani panapogaragazwa mchezo wa raga? Na kama ulidhani kuwa pilikapilika hizi ni za mchana tu, umenoa. Ndio sasa mkoko umealika maua, kwani wengi wanasubiri giza liingie tu, kila mmoja akiwa tayari na mpango wa kujipa shughuli hadi che.
Socializing and I had a family moment.
Aidha, mshindi na mshindwa huacha mambo ya mchezo uwanjani mara tu firimbi ya mwisho inapopigwa na kujivinjari pamoja.
Na taarifa yake Kamche Menza hiyo. Wikendi hii katika makala ya Damu Kispoti tunaangazia familia.